Sana, watu wanajitapa sana, watu wanavumavuma sana. Ukiwasikia wanajigamba na kujiona ya kwamba kweli kabisa wao njo. Lakini sikia, Yesu kama alimponya huyo mtu ambaye alikuwa na magonjwa, alipenda amfuate Yesu. Yesu akamwambia, wewe unakuja kufanya nini? Anamwambia, ndiyo, ni mimi yule ambaye uliniponya, nimekuja ninataka kukufata. Yesu anamwangalia, anauliza, yule nilimponya wakati gani? Mitume wanamwambia, Yesu ulimponya, si ndiye yule aliyekuwa akipiga makelele kwenye kuwa milima, kwenye kuwa mabonde, kumakaburi? Sasa shamepona, anakuwa iko mzima. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia, ndugu, kuja, nataka kukwambia neno moja. Mbele ya wewe kunifata mimi, rudia kwanza kwako, kwenu, wende ukawapashe watu chenye mimi nakutendea. Kama ulikuwa mgonjwa na sasa umepona, waone ya kwamba mimi Mungu nina uwezo. Kanitangaze kwanza kwenu kwa kuzalika. Ni kweli tunawaona kwenye marezo sosio wanajigamba sana, kama anaanza hapa kuhubiri unasema kweli, lakini kwenu wanakujua na hali gani? Unavumia kuinchi ya watu. Ni kweli inafaa uende kuinchi ya watu, lakini mbele uende kuinchi ya watu, kwenu kwanza wakakuuliza, wanakujua kama mtumishi? Kama tukaenda kuuliza hadisi yako kwenu kwenye ulizalikia, wanakujua na lile jina ambao unajulikana nalo. Mimi ni nabii, mimi ni prophet, mimi ni reverend, mimi ni bishop. Ni kweli, lakini Yesu anasema hivi, usinifate. Mbele ya kunifata, rudia kwanza kwenu, kaoneshe batu kwenu benye balikujua na hadisi ya kwamba wewe ni mwenda wazimu. Sababu unavumia ku watu, unaweza enda vumia kuinchi ya wenyewe, kumuji wa wenyewe, na unajigamba sana, na kumbe kwenu angali wanakujua kama mwizi. Rudia kwanza kwenu, katangaze Yesu kwenu, kwa watu wa nyumbani kwako. Ulitoka kwako, uliachaka madega na uyatubu hata kutubu, lakini biko banakushitukia ni kuma réseaux sociaux tu. Oh, mie njo niko bishop, mie njo niko reverend. Eske tutie retroviseur tuangalie kwenu banakujua na jina gani? Yesu anamwambia na kama unasoma Mark sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 20, Yesu anamwambia ni kweli nakuponya, lakini unapenda kunifuata twende natangaza habari njema. Hapana, mbele ya yote rudia kwa kwenu, katangaze bakwenu bayue kama unaokoka. Ni kweli mnajisifu sana, tunasumbua watu sana, tunahubiri sana, malugha yote tulishaisha kuihubiri, makoti ya namna yote tulishaisha kuivaa, lakini turudie kwenu, kwenu kule kwa ulitoka, banakujua kama nani? Ndio maana unasikia Yesu aliuliza banafunzi bake, anasema mimi batu banasema mimi ni nani? Bakaanza kumpangapanga majina, kusema sema majina. Ndugu, ujue ya kwamba una mission ulipewa, lakini ile mission kwenu ndio banakuyua huko kwenu, kubatu banakuyua huko mtumishi, me kwenu abakuyua kama uko mtumishi. Beko banakuyua na ingine jina, beko banakuyua na ingine témoignage ya mubaya ya kuoza. Yesu anamwambia kama petit, utanifata lakini rudia kwa kwenu. Benye balikuiwaka kama uko na bazimu, bakuone kama kweli kabisa mimi nakubadilisha, hauko tena ule wa zamani. Mewe uko napenda kumfuata Kristo na témoignage yako ya zamani ikingaliko ya kuoza, ukingaliko mulevi, ukingaliko mwizi, uko muuaji, uko tu mfumu, na uko unajidonea audace ya kumfuata, na mie najua Mungu. Leo Mungu anasema hivi, turudie kwanza Tukapashe kwanza kumajamaa kwenye tulitokaka, kumainchi kwenye tulitokaka. Bengine banavumia mu mainchi ya kigeni, meumu tunabachua na ingine majina. Bengine banavumia mwingine ma province, mais mu province yabo tunabayua na ingine majina. Na kule banajigamba sana na kujihesabu na kujiona ya kwamba kweli wao njo, lakini Kristo akakuangalia na kwambia rudia kwanza kwenu, bajue kama weye unakutana na Mungu. Hata tukabauliza bakoma 10, bakoma bane benye balienda bakenda kukuta Mungu anabapigania, kisha kula banavimba bananenepa, bakasema turudie kwanza tukapashe habari kwetu, baone kenye Mungu alitufanyia. Kwa nini wewe haupende kubadilika?